Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi nurul hidaya wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, leo biidhnillahi taala, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na waleteeni darsa na mada inayosema usikose kusoma adhkari hizi tano Ijumaa hii ya mwisho, siri yake ni hii. Usikose kusoma adhkari hizi tano Ijumaa hii ya mwisho ya Ramadhani, na siri yake ni hii. Ndugu yangu Muislamu, huenda Ijumaa ya leo ndio ikawa Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ama la, kama mwezi utaandama 30, basi huenda ukawa Ijumaa ijayo nayo itakuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kuna asilimia kubwa sana huenda Ijumaa hii ikawa ndio Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maana hiyo, kuna hizi adhkar tano nakupa hizi ndugu yangu katika imani, zisome hizi asubuhi ya Ijumaa, bimaana baada ya swala subhi, soma hizi adhkar tano. La pengine imekupita wewe swala subhi huko swali au ikakupita kwa namna moja ama nyingine, basi jitahidi sana kabla hujaswali swala ya Ijumaa, kwa maana ule muda saa 4 saa ngapi, jitahidi sana walillahi alhamdu kusoma adhkari hizi tano, na utazisoma hizi mara 100 kwa pamoja zote mara 100. Na vile vile jitahidi vile vile na baada ya salati la asri, muda wa saa 11 kwenda muda magharibi ule, zisome tena hizi adhkari tano mara 100. Na hata baada ya kufuturu kwa hiyo hiyo Ijumaa zisome hizi mara 100. Siri yake ni nini? Siri yake adhkari hizi tano, ndugu yangu Muislamu, kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yako. Hili ndio kubwa kabisa, Allah anasamehe madhambi yako. Lakini jambo la pili, achilia mbali kusamehewa madhambi yako, Mwenyezi Mungu anakupandisha daraja kubwa sana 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 sana. Hiyo ni siri ya pili. Lakini siri ya tatu, mwenye kusoma adhkari hizi tano, Mwenyezi Mungu anampa ulinzi. Mwenyezi Mungu anakuandikia mema 100 na anakufutia madhambi 100, na unahesabika kana kwamba umeacha huru watumwa 10. Kwa mtu tu kukaa na kusoma hizi azkari tano ambazo hapa si muda mrefu na kwenda kukuletea. Twende tukaanze kuzisoma. Nitazisoma inshallah na nitaziandika hapo chini ili yule ambaye atakayependa kuzichukua aweze kuzichukua na awe nazo. Ya mwanzo kabisa tunaileta hapa ni Sayyidul Istighfar. Sayyidu al-Istighfar. Hii ndo bwana wa istighfari zote unazozijua wewe duniani, basi hii ndo bwana wake. Utasema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Nairudia tena hii adhkari ya kwanza, Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hii utaianza mara ya mwanzo kabisa kuisoma hii kwanza, Sayyidul Istighfar. Baada ya hapo utasoma hii ya pili ambayo inasema hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Narudia tena, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hii nayo utaisoma baada ya kumaliza kusoma Sayyidul Istighfar. Na kama itawezekana basi kila moja hapo soma mara 100, bimaana utakuwa umesoma mara 500, mara 500. Wallahi ladhimu, ukisoma mara 500 hizi thawabu zake ni nyingi sana.
Lakini achilia mbali thawabu zake kwa nyingi, kuna maghfira Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yako. Lakini achilia mbali hapo, kuna kufunguliwa kwa milango ya riziki. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, utakwenda kusoma maneno haya, utasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Haya ni maneno ambayo Mtume anasema kwenye ulimi ni mepesi sana, lakini kwenye mizani haya ni mazito. Mtume anasema maneno haya, mtu mwenye kuyasema ujira wake, malipo yake hakuna ajuae, bali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo, hiyo ni ngapi hiyo? Hiyo ni ya pili hiyo. Ya tatu ndugu yangu katika imani utakwenda kusoma, hapana, hiyo ni ya tatu. Ya nne utakayokwenda kusoma ni hii, utasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mtume anasema yoyote mwenye kusoma adhkari hii, yoyote mwenye kuleta hii ya Nabiullahi Yunus alayhi salam, basi Mwenyezi Mungu atamtoa katika dhiki, atamtoa katika yale mazito na magumu aliyokuwa nayo. Sikwambii wewe ukaenda kuisoma hii ndani ya siku ya Ijumaa kama leo na ukaileta hii mara 100, wallahi ladhim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondosha mazonge na yale mazito ambayo kwamba wewe uliokuwa nayo biidhnillahi Ta'ala. Hiyo ndugu yangu katika imani ni ya ngapi? Hiyo ni ya nne. Na ya tano na ya mwisho kabisa siku ya leo ni hii hapa hii. Utakwenda kuna ndugu, na hapa niwakumbushe kitu kimoja Waislamu. Kwa wale Waislamu ambao mnaishi nchi za nje, tuna grupu letu la dua ndugu zangu, ambayo siku hizi tangia mwezi 20 tunakwenda na dua kila siku usiku. Kama na wewe unaishi nje, una shida, unahitaji dua, si mbaya na wewe ukajiunga katika grupu hilo angalau kwa masiku haya yaliyobakia haya tu, ili na wewe ukapata dua hiyo. Na kama unahitaji basi utatuma namba yako na wewe katika namba 0756 81 11 mwisho 26. 0756 81 11 mwisho 26, utaunganishwa kwenye grupu hilo la dua. Ya mwisho kabisa ni hii, inasema la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hizi ni adhkar tano Muislamu, nenda kazifanye katika siku ya Ijumaa. Lakini vile vile usisahau kusoma Suratul Kahfi katika siku ya Ijumaa, na usisahau kumkithirisha sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani ikiwezekana ile asubuhi ukimaliza kusoma hizi, basi hitimisho lako maliza kwa sala ya Mtume. Mswalie sana Mtume Muhammad angalau mara 100. Na hata baada ya Ijumaa ukafanya ile baada ya asiri, ukimaliza adhkari zako hizi usisahau kumswalia Mtume Muhammad ndani ya siku ya Ijumaa. Kwa hiyo huenda leo ikawa ndio Ijumaa ya mwisho, ama ijayo ndio ikawa ya mwisho. Insha Allah. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.